Mheshimiwa, nachukua nafasi hii, usiondoke mtupu, upate kuweka pale ofisini ili.
Mheshimiwa, hii itakuwa momentous kwa ajili yako kukumbuka.
Asante. Asante baba, nashukuru sana.
Nataka uwe nayo mbele ya ofisi yako mwaka mzima ukumbuke kwamba tupo na sisi.
Asante, nitaiweka juu ya meza ili niione.
Sherehe hizo zilizofanyika Mji Mkongwe zimehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa dini na serikali, ambapo mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahmud alikuwa mgeni rasmi. Amesema umoja na mshikamano unaoendelezwa na jumuiya hiyo ni mfano wa kuigwa pamoja na mchango wa kimaendeleo wanaotoa kwa Zanzibar.
Kamba ya Mwenyezi Mungu wala tusifarikiane. Hata His Highness kwenye quotation zake amesema kwamba katika utoaji wa huduma anazozitoa kupitia jumuiya yake hii hachagui dini, rangi, jinsia, kabila, kanda au nchi mtu anayotoka. Anachotaka yeye ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi awe amefaidika na huduma anayoitoa. Kwa hiyo nasi hatuna sababu ya kufarikiana.
Akisoma waraka wa kumbukumbu ya miaka 60 ya mstahiki Karim Aga Khan, Sheikh Muki Zulfikar Balu amesema lengo la kuundwa mtandao wa maendeleo wa Aga Khan ni kusaidia maendeleo katika sekta zote ndani ya jamii.
Mstahiki Karim Aga Khan tangu aliposhika ofisi ya uimamu mwaka 1957 amekuwa akijihusisha na ustawi wa jumuiya wa Ismailia, umma wote wa Kiislamu na wale wanaoishi miongoni mwao.
Kiongozi wa jumuiya hiyo kanda ya Zanzibar, Rahim Balu, ameahidi umoja huo kuimarisha uhusiano kati yake na Zanzibar.
It also gives me immense pleasure to welcome our young, dynamic, and energetic regional commissioner to join us today at this most auspicious occasion.
Sherehe hizo ziliambatana na uzinduzi wa nembo ya kumbukumbu ya utawala wa miaka 60 ya Imamu mstahiki Karim Aga Khan, ambaye ni kiongozi wa tatu aliyebahatika kukamata uimamu kwa miaka 60. Selme Mohamed Ali wa ZBC.